Mkuu wa Kituo cha Utafiti wa Fluoride Ngurdoto Godfrey Mkongo ametoa kauli kwenye kikao kazi cha uhamasishaji wa matumizi ya teknolojia ya kuondoa madini ya fluoride kwenye maji, madini ambayo yameonekana kuwaathiri watu wengi kwenye mkoa wa Kanda ya Kaskazini.
Madhara kwa kweli ya fluoride hasa yanajulikana katika mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Singida, Shinyanga, Mwanza. Kuna baadhi ya maeneo unakuta watu na meno ya kahawia. Hasa hiyo ni madhara ambayo moja kwa moja unaweza kuona kwa macho na kule kupinda miguu na nini, lakini mengine haiwezi kuonekana kwa kumwangalia mtu, inakuwa ni vitu vya ndani kwa ndani. Inaathiri mishipa ya fahamu, inaathiri misuli, inaathiri njia ya mfumo wa mkojo, inaathiri njia ya chakula na hata saa nyingine mtu kuumwa na kichwa na vitu vingine ambavyo sasa hivi vinahusishwa na kuwepo na madini ya fluoride kwa wingi katika maji.
Halmashauri za Arusha, halmashauri ya Meru na Longido ni miongoni mwao ambao maji yana madini ya fluoride kuanzia viwango vya miligramu 5 hadi 38 katika lita moja.
Mkurugenzi Idara ya Huduma za Ubora wa Maji, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Nadhifa Kimikimba amesema kutokana na kuongezeka kwa madhara kwa utumiaji wa maji yenye madini hayo, serikali inaendelea na mikakati ya kuboresha miundombinu ya kuondoa madini ya fluoride kwenye maji kuanzia ngazi ya kaya na kuendelea.
Kwa hiyo tukishakijua yale maeneo ambayo fluoride iko kiasi kidogo ambayo tunahimiza mtu kutibu katika ngazi ya kaya, lakini maeneo ambayo tunaona huu mradi kwa kushirikiana na halmashauri, tukishajua kuna fluoride kwenye maji, kinachofuata ni kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya kuondoa fluoride hiyo kwenye maji.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa afya wameiomba serikali kusimamia ipasavyo uchimbaji holela wa visima, wakidai ndivyo chanzo kikubwa cha watu kutumia madini ya fluoride, kwani visima vingi vinavyochimbwa bila ya kupimwa na wataalamu wa maji.
Elimu itakayowafikia walengwa wale ili kunusuru hawa watoto wetu sasa, kwa sababu wengi wameathirika. Unakuta mtu ni mzima mzima kabisa, lakini nafikia mahali unakuta ameshakuwa mlemavu, ni wa miguu. Nasikia tu watu wakijioji ni yale maji ya kisima hivi, ni yale maji ya kisima, au amekuwa na mtindio.
Swalehe Kiluvia, ZBC, Arusha.